Mtazamaji wa Manara TV, tupo hapa Kariakoo katika msikiti wa Qiblatein ambapo uliripotiwa kuungua moto na tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kupata habari kamili ilikuwaje. Na hapa niko na katibu wa msikiti huu. Katibu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako?
Kwanza poleni sana.
Tumeshapoa alhamdulillah.
Labda ilikuwaje mpaka kukazuka moto hapa katika msikiti huu wa Qiblatein?
Kiukweli siwezi kujua ilikuwaje au source ni nini. Siwezi kujua kwa sababu ilikuwa nafikiri mida kama saa 7 na dakika kama 8-10 hivi. Sisi tulikuwa tupo katika ibada ya swala ya dhuhuri. Tunaswali, ghafla umeme ukakatika. Baada ya kukatika kama dakika 3 mbele, tukasikia watu wanapiga kelele. Usitie maji, usitie maji, maana tukasikia mlio, yani kama vile fire extinguisher zimefunguliwa. Kwa hiyo tukalazimika sasa sisi wengine tuliokuwa tumemaliza kuswali tutoke kuja. Tunafika hapo juu nakuta moshi mzito sana. Kwa hiyo tukaanza harakati za kufanya mawasiliano na vyombo mbalimbali, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mtendaji, ofisi ya serikali ya mtaa, OCD, lakini bahati mbaya pia wote kawa simu zao ziko busy hawapokei. Kwa hiyo nikalazimika nitoke nichukue pikipiki kwenda fire kuifuata fire. Lakini wakati hayo yanatokea pia kuna watu wema walikuwa wanafanya juhudi kuzima moto kwa kutumia fire extinguisher. Sisi binafsi zetu tulitumia mpaka zikaisha. Nao pia majirani nao pia wakaja wakatumia tumia, lakini baadaye wakafanikiwa kwa kushirikiana na zima moto. Lakini inasemekana zima moto na kufika hapa na ile gari tayari ule moto umeshapungua kasi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo source nini sijashuhudia. Sijashuhudia.
Na labda zimamoto walipokuja na kushirikiana na wananchi kuzima moto, labda walisema sababu hasa ilikuwa ni nini?
Wao wamechukua maelezo au uchunguzi wa awali, lakini wamesema ripoti kamili watatupatia. Na hata TANESCO pia wamekuja, wametaka tuonyeshe vitu kadhaa ikiwemo mita, socket breaker, kila kitu. Tumeonyesha, wakasema viko sawa. Kwa hiyo wakasema watakuja tena kwa ajili ya uchunguzi wa kina. Baadaye tupatie ripoti. Lakini kwa sasa imeonekana kwamba kama ni shoti ilikuwa ni huku nje, sio ndani. Na mmoja katika watu hapa nje wafanya biashara alituambia kwamba yeye alishuhudia, kwa sababu anauza kanzu pale, alishuhudia kwamba ilianza mlipuko kule nyuma kule. Kuna transformer pale mbele. Mlipuko ulitokea, baada ya kutokea mlipuko ule na hapa tena paka jibu. Yeye alituambia hivyo mfanya biashara. Kwa hiyo inawezekana ikawa short imeanzia katika transformer au inawezekana imeanzia katika mita. Allahu aalam. Au wataalamu ndio watajua zaidi.
Okay, labda hakuna mtu yote ambaye kapata madhara au kuna madhara yote ambayo yametokea?
Nashukuru hakuna madhara yoyote yaliyotokea, hata sawa kulikuwa na ile purukushani ya namna ya kutoka au kujiokoa, lakini japokuwa kulikuwa na msongamano mkubwa wa hizo harakati, hakuna mtu ambaye ameumia. Nashukuru wote wametoka salama alhamdulillah.
Kwa maana hiyo watu mlikuwa mshamaliza kuswali kabisa au iliwakuta mkiwa katikati ya swala?
Tupo mwishoni ya rakaa ya mwisho. Tupo rakaa ya mwisho ambayo ni rakaa ya 4. Binafsi yangu nilichelewa kwa rakaa moja. Kwa hiyo baada ile rakaa ya 4 imamu kumaliza, mimi pia nikasimama. Sasa namaliza ile ya 4 yangu mimi. Ndio hapo tukasikia makelele ya watu huko nje yanatokea. Kwa hiyo hata mimi kwa kuwa ibada tayari, masuala ya nyuradi tena sikupata muda wa kuyafanya, nikatoka kwa kuwa ndio kiongozi mmoja wapo wa hii taasisi nije kuangalia kuna kitu gani. Nakuja nakutana na moshi mzito sana. Kwa hiyo sasa nianze kufanya harakati kusaidiana au hasa kuzialika mamlaka mbalimbali kuja kutupatia msaada.
Okay, pole. Wanakuita nani shehe wangu?
Mimi watu gani?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Rashid.
Juma Rashid.
Naam.
Okay, shukran sana Juma na poleni.
Asante sana, asante sana.
Huyo ni katibu wa msikiti kutoka hapa Qiblatein Kariakoo ambapo kulitokea majanga ya moto, lakini walifanikiwa kuuzima kwa haraka, na amesema kwamba hakuna madhara yote yaliyotokea, ila wao wanasubiri taarifa za awali baada ya uchunguzi kufanyika. Hii ni Manara TV na mimi ni Mwajuma Tahiru, endelea kutufuatilia kwa uzuri.